Haya bwana, hapa tupo na hawa wadogo zake Tajiri Chui na meneja wake ndo alisema alikuja kuwachukua kwamba ili waende mjini Dar es Salaam. Sasa ikawa njiani hapa wanaelekea njiani kufika Ifakara, eh? Ehe, ndo ajali imetokea hapa. Sasa watatuambia ilikuwaje na wenyewe wanamwelezeaje kaka yao na jinsi matukio jinsi yanavyoendelea. Dada, habari?
Salama.
Kwema eh?
Kwema.
Kwema.
Haya, tungependa kufahamu wewe unaitwa nani?
Naitwa Keti, ni mdogo wake wa Tajiri Chui.
Na dada hapa?
Naitwa Luna, mdogo wake wa Tajiri Chui.
Haya, sasa tunataka tufahamu scenario yote kitu kinachoendelea mpaka hii ajali inafika na ilikuwaje, kwa sababu meneja anasema alikuwa anakuja kuwachukua nyie muende mjini.
Yaani ipo hivi, kinachoendelea ni kwamba sisi tuko kusubiri meneja aje atuchukue. Sasa tumekaa kidogo, ametupigia simu anatuambia mnakaribia. Tunashangaa tena tunapigiwa simu kusema ampata nini, ampata ajali. Na licha ya hiyo ajali tunajua kabisa ila ajali ilibidi itupate sisi hapa na sio yeye meneja, na ingetupata sisi pale tungekufa mule mule, kwa sababu ya skendo tunazozisikia kwa kaka yetu. Kwanza mama yetu amemchukua toka muda, tumemmisi mama mwenyewe alikuwa analikataa lile gari, yaani kwa hiyo ni lazima tu ingetutokea sisi tungekufa.
Kwa jinsi unavyoona, unaona kabisa kwamba ile ajali iliyowalenga nyie.
Ile ajali ilitulenga sisi, yaani tungekuwepo mule sasa hivi ingekuwa ni historia.
Na ni yupi mkubwa kati ya wewe na huyu? Wewe ndio mkubwa. Haya, labda utuelezee scenario pia. Dada, mdogo wako ameeleza kwamba anahisi hii ajali iliyowalenga nyie.
Ni kweli hii ajali ilitulenga sisi kwa sababu hata mama lile gari alilipinga vita na ikasemekana lile gari ni jeneza kwetu. Kwa hiyo tungepanda sisi ile ajali ingetuua sisi. Na si mama yetu tumemmisi sana toka alipochukuliwa hatujawahi kumuona.
Kwa hiyo ilibidi nyie mchukuliwe muende kwa mama.
Ndio. Ambako yupo ambako kwa kaka yetu.
Sasa tunataka tufahamu, unahisi kwamba lile jeneza linalenga familia na sio dereva, kwa sababu dereva tunaona yupo mzima kabisa.
Ndio, ile ajali ilikuwa inatulenga sisi. Na sisi tungepata ile ajali tusingepona, maana kaka yetu si hela zake tuna mashaka nazo, hatumwamini, hatumuelewi kwa mambo yake anayoyafanya.
Sasa anawasaidia labda nyie kifedha, mnaishije?
Yaani mama mwenyewe ametukataza kuchukua hela zake, maana hata hizo hela zake zenyewe ni mashetani mashetani. Hatuwezi tukachukua msaada wake, yaani hatutaki. Sisi tunachotaka kumuona mama yetu.
Nyie mnachotaka ni mama.
Ndiyo, tunataka tumuone mama yetu. Hatutaki kwa sababu tunajua tu atatutoa kafara. Ndiyo.
Sasa tunataka tufahamu kwa hichi ambacho kinatokea, labda kushai kutokea tatizo lingine ambalo tofauti na ile la ajali ambalo tunaliona sasa hivi, kwamba labda mama alisema kwamba anawaua sana ndugu zenu, anawatoa watu misukule. Sasa kuna tukio lingine ambalo labda lishai kutokea tofauti na ile ambalo unalifahamu. Tuanze na dada mtu.
Matukio kwenye familia yetu yapo mengi sana, hata ile kupotea ndugu, mara misiba ya hapa na pale, si wenyewe tu kugombana, kutokuelewana, hela zake za wasiwasi hizo, unakuta labda umekaa tu anakutumia hela bila sababu, hujamuomba anakutumia hela.
Kama shilingi ngapi huwa anakutumia na unaipokea na unaitumia? Mara mwisho amekutumia shilingi ngapi?
Kuitumia ni milioni 3.
Haya, mdogo mtu, labda unaweza kuelezea kitu ambacho labda vinatokea kwa upande wenu na unaviona hivi kabisa ni kaka anasababisha kutokana na mali zake.
Hivyo hata ndugu kufa kufa nini, yaani ni vitu vingi. Hata mama alivyotaka tu kupokea hela zake, sijui gari lake, mama aliumwa sana, yaani aliumwa. Kwa hiyo si wenyewe hatuwezi tukatumia hela zake, kwa sababu huwa anatutumia sana hela, lakini huwa tunazirudisha.
Sasa kwa nini mlikubali kwamba muende kwenye kumuona mama na mpande hilo gari ambalo watakuja kuwachukua? Hamkuogopa?
Kwa sababu tulikuwa tumemmisi mama yetu na tunahitaji kumuona, je, yuko salama au vipi? Ndio.
Kwa hili ambalo linatokea na limetokea, unazungumzaje kwamba utaenda kumuona mama?
Hatuendi, tunataka amlete mama yetu nyumbani na tumuone, aturudishie mama yetu. Sisi kwake hatuendi tena na hatupande usafiri wake wowote. Ndio.
Kwa mama haje na ila nyie msiende mjini.
Ndio, aturudishie mama yetu, aturudishie kabisa, hatutaki hata kuonana naye.
Ni kwamba msione kwamba tupo shambani au kwamba hawa watu tumewachukua tu, lakini tupo eneo ni kabisa ni la tukio. Ngoja niwageuzie kamera muone hata pale gari linapokuwa linachukuliwa ile pale, mnaona pale pale ndo sehemu ambayo ya ajali imetokea. Sasa ngoja zoom pale, unaona lile ndo linachukuliwa. Ehe, usione tu kwamba tunachukua tu watu ambao hawaeleweki, ni wahusika wenyewe kabisa, na hawa ndo wadogo zake Tajiri Chui, na huku tupo Morogoro huku kabisa, huku kwenye mashamba, naona kabisa mashamba yale kule, na hapa ndo wamezungumza kwa kile kitu ambacho kimetokea, hii ajali, gari limewaka moto. Sasa labda mnahisi kwamba hiki kitu ilitakiwa nyie ndo muwepo, lakini kwa nini mnahisi Mungu amekwepesha hii ajali mpaka nyie hamupo kwenye hii ajali? Mnaweza mkatuambia labda jinsi ilivyokuwa?
Kwanza unajua mimi ni mtu wa kusali sana na ni mtu ambaye ninamwamini sana Mungu. Hili tukio nishaoneshwa majuzi, nimeoneshwa kwenye nini, kwenye ndoto. Nimeota hivyo hivyo kama ilivyotokea na hatukuwepo pia hivyo hivyo. Kwa hiyo muda ambao ni mimi nilipokuoga nashangaa dadangu, mimi nipo zangu nasali, dadangu yupo kuoga, nashangaa anakuja ananiambia, mdogo wangu kuna ajali, yule mkaka aliokuwa anakuja kutuchukua, kuna ajali imefanyaje, imemtokea. Sasa mimi nikamwambia dada, mimi hiki kitu nimefanyaje, nimekiota na nilijua huyu ni kaka lazima, na shida yake yeye hatupointi sisi hapa ndo tufe. Ndio, kwa hiyo yeye alitaka atuue sisi.
Kwa jinsi ndoto ilivyokuwa ulivyoonyesha.
Ndio ilibidi sisi hapa ndo tufe, kwa sababu huyo meneja akubidi hapo, ndio maana hata kwenye hiyo ajali, ni ajali imetokea, ajali mbaya sana, lakini kwa nini ujiulizi meneja amepona? Lakini tungekuwa sisi pale tungekufa kabisa. Hata hivyo kuna ndoto zingine naziota, utakuta mauzauza yanatutokea mule ndani, lakini ndio hivyo tunazipotezea, tunasema ndoto. Kwa hiyo ile tukio lilivyotokea tumejua kabisa yani huyu moja kwa moja ni kaka yetu. Na mule ndani nishawahi kuona msukule.
Ndani.
Ndio.
Hii ni nyumba ambayo amejenga yeye huku kijijini au ilikuwaje?
Ni nyumba alikuwa anakaa yeye na yeye alikuwa anakaa huko huko. Sasa ndio hivyo.
Haya, sawa. Ulivyoambiwa kwamba mdogo wako alivyokuambia kwamba alioteshwa hii ndoto, kwako uliichukuliaje?
Mimi nilichukulia kawaida kwa sababu yeye ni mtu anayesali sana, mimi sio mtu wa dini sana. Kwa hata kitu kikiongeleka mimi ninakipuuziaga. Akiniambia dada nimeona kitu fulani, naambia achana nayo mambo, mbona mimi sijafanyaje, sijaona. Mara kibao tu ananiambia, lakini mimi ni mzee wa kupuuziaga kwa sababu mimi sio mtu wa dini.
Haya, mnazungumziaje ya jamii jinsi tukio jinsi linavyoenda na huyu mtu ambaye anaongelewa kaka yenu Tajiri Chui, mnawaambiaje jamii kwa ujumla?
Sisi tunaomba tu serikali tusaidie, mama yetu arudishwe, afanye maisha yake na sisi tufanye maisha yake. Zile hela zake hatuzihitaji, msaada wake wote ule hatuhitaji.
Sawa sawa. Poleni sana kwa hiki kitu ambacho kimetokea.
Asante.
Nawatakie mchana mwema.
Asante.
Haya.